Jamani, haitoshi mwa. Yesu oye! Mwamba si mwamba. Naanda kukunda naanda bakunda. Haya, napenda kuongelea hili swala kuhusu kusanyiko ambalo tutaenda kuwa nalo litaloanza tarehe 2 mwezi wa 7 na itaisha tarehe 6 mwezi wa 7. Kusanyiko hili litakuwa la kipekee sana. Kauli mbiu itakuwa inasema kurejea kwenye sura ya Mungu. Kusanyiko hili mtamwona Mungu, maajabu mengi mtayaona, nguvu ya Mungu ikiwagusa. Hata wewe uliokoka muda mrefu usiseme basi Mungu ameishia kukusaidia hapo. Hapana. Hii awamu tunaenda kuonesha kwamba Mungu hajaishia hapo. Yeye anao mpango ambao utakuja kuugundua ndani ya hilo kusanyiko. Wangapi watakuwepo? Punga mkono wako. Nasema mwa. Kwa hilo kusanyiko litaanza na tumeshaanza na kambi ya wana maombi, kambi ya waimbaji kuanzia jana umeweza kufika, itaanza rasmi Jumanne. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi ya mkabala ya masaa 24 kwa ajili ya wagonjwa walioshindikana, kwa ajili ya watu waliofungwa maisha ambayo yamekatiwa tamaa na wote. Awamu hii inaenda kueleweka. Chini ya usimamizi wa mchungaji wetu Martin Kilagula atakuwa kiongozi wetu wa hii kusanyiko. Tunaomba tusimwangushe wapendwa. Na kwa upendeleo wa Mungu tutakuwa na mtume wa kanda, mama yetu nani? Mama yetu Mrengus. Kwa hiyo tutakuwa na watumishi mbalimbali wa Mungu. Tunaomba maandalizi yako uanze kujiandaa kama kitu ambacho ni cha thamani. Baba akasema mjiwekee nini? Vigezo, mjiwekee viwango. Anza kujiwekea viwango ili kusanyiko halitakuwa la kawaida, litakuwa la viwango. Sawa wapendwa? Nawapenda. Asante.